Mwenyekiti wa bodi ya barabara Aisha Jumwa amewasilisha kesi mahakamani ya kuzuia usambazaji wa video ya mwaka 2026 ambayo anadaiwa kumtukana mwandishi wa habari. Kulingana na Jumwa, video hiyo inamharibia sifa wakati Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa amemshtaki mwanaharakati Eid Salim na Matano Maingi kwa kusambaza video anayodai inamdhalilisha na kumharibia sifa wakati taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kulingana na Aisha, video hiyo ilirekodiwa wakati wa mahojiano na mwanahabari Renson Kombe na huenda ikampaka tope. Hata hivyo, hatua ya Aisha imepokea pingamizi kali kutoka kwa wakosoaji wake wanaodai kuwa anafahamika kwa udhalilishaji, hivyo ni kawaida ya video hiyo kusambaa mtandaoni na kumshtumu mbunge huyo wa zamani wa eneo bunge la Malindi kutumia mahakama kuwanyamazisha wakosoaji wake.
Haya mambo ulianza mwenyewe. Matamshi yako kwa community huwa si mazuri. Wewe mwenyewe ndio ambaye una maneno ya matusi. Wewe kama kiongozi, nataka nikuulize Mama Aisha Jumwa, wewe kama kiongozi.
Kusema kweli sijaunga mkono kabisa kabisa hiyo hatua ambayo amechukua kushtaki hawa vijana. Kama kiongozi mzuri angekuwa pengine angekaa nao wakatafuta solution, wakaongea na wakauliza kwa nini, lakini kwa sababu ni matamshi ambayo uliongea wewe mwenyewe na halafu tena kutumia hayo hayo kupeleka vijana mahakamani, hilo swala.
Wakazi wa Kilifi wanamtaka kukoma kutumia vibaya mahakama kuzima wapinzani wake, wakisisitiza kuwa siasa zinafaa zifanyike mitaani bali si kisheria, huku wakiapa kuendelea kusambaza video hiyo. Aidha, walisisitiza kuwa mwanasiasa anafaa kukubali kukosolewa na kumuonya kuwa majaribu ya kuwanyamazisha wapinzani kisheria huenda ukamwangusha wakati wa uchaguzi mkuu.
Ile koti vibaya. Siasa tunapenda, tunafanya siasa kwa streets, sio kotini. Siasa ya kotini haitakusaidia. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hakuna mahali unaenda na hizo matusi zako, sarakasi zako hazitakupea kura. Tuko hapa kusimama na vijana wenzetu na be prepared for more. Utapeleka vijana wengi sana kwa sababu hiyo clip tutaipeleka mpaka uchoke wewe mwenyewe.
Tumia busara na hekima, usitumie koti kwa siasa. Hiyo ni warning tunakupa. Koti ni ya serikali, iwache ifanye kazi yake ya serikali. Siasa ni mchezo mwingine. Kama wewe umeamua siasa, tucheze siasa.
Wakosoaji wa Aisha sasa wanamtaka kuwa na busara na hekima za kisiasa haswa kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 unaokaribia. Beryl Otieno, Runinga ya KU.
Taarifa hiyo inatupatia pumziko letu la kwanza.